Njooni.
Wewe sasa si inabidi nani? Ah, okay, sawa sawa. Wewe ni mtaalamu. Humu tunaingia kwenye maabara, eh?
Eh.
Maabara ya physics hii hapa.
Okay, ni maabara ya physics. Hebu tutembee hapo kwenye maabara. Kuna nini na nini na nini?
Hapa kwenye maabara kuna meza ambazo hizi meza zimepangwa katika mistari miwili.
Hebu niziguse. Kwa hiyo kuna meza.
Meza za zilizotengenezwa kwa kujenga kutumia simenti.
Okay. Na hii meza hii ni nini?
Hii hapa ni sehemu ya sinki ambapo kama wanafanya practicals labda pengine zinahusiana mambo ya uchafu, unaweza kutumika kumwaga hapa.
Unaweza kumwaga uchafu hapa. Okay.
Au liquid yoyote inaweza kumwaga ndani.
Naona hapa kuna kama mlango hivi. Huu mlango ni kwa ajili ya nini?
Huu mlango huu ni kwa ajili ya pengine kama wameweka sinki hapa, manake unafungua hapa.
Hebu fungua. Mbona ufunguki? Au
Huu umefunga, ni fixed.
Okay.
Wameshaifunga kabla haijaruhusiwa kufunguliwa.
Haijaruhusiwa kufunguliwa. Okay, ehe.
Hizi chair zimepangwa kwenye mistari miwili ambapo kuna meza kila mstari ni meza tano kwa tano.
Kwa hiyo kama hapa kuna hii ya kwanza,
Ya pili,
ya pili,
ya tatu hapa.
Ya tatu. Kwa hiyo kila meza ina sinki.
Kila meza ina sinki.
Aha.
Ya nne, hii inakuwa ya tano.
Hii hapa ya tano. Alafu huu
Hapo kidogo kuna sinki, kuna maji kidogo, ukiangalia hapo kuna sinki hapo kidogo
Kuna nani?
kuna mfereji eh?
mfereji.
Kwa hiyo hapa
Hapo kuna mlango pia.
kuna mlango, eh?
Hapa inaendelea hivyo, hapa ndipo kwenye mlango, hapa ndipo kuna ile sinki nyingine pia kwenye meza hii ya mwisho.
Okay. Sasa mbona huku kwenye meza sioni vifaa vyovyote vya kimaabara? Vifaa vitakuwa wapi?
Vifaa vya kimaabara kidogo. Vifaa vya kimaabara huwa hatuweki hapa kwa sababu hivi kwa vinawekwa kwa wakati wa tukio tu wenyewe.
Okay.
Vifaa vipo vinawekwa ofisini, sehemu ambapo ya kuhifadhi, tunasema store.
Hivi kwenye meza hii, kwenye kila meza kuna kwa mfano chemba hii ni kwa ajili ya hapa chemba hapa kwa chini ya meza.
Naam.
Sasa hapa kuna hii chemba ni kwa ajili ya nini?
Hii hapa ni kama space ambayo inarahisisha mtu anapotaka kukaa.
Anapotaka kukaa. Aha.
Zipo kidogo.
Kuna mfereji.
Kuna sinki hapo kidogo.
Huku bwana unanizuia nisiende. Kwani kuna nini?
Twende kidogo, twende kidogo, kuna sinki hapo, kuna sinki twende kidogo.
Ah, ndio.
Na hapa pia kuna space pia.
Kumbe hapa hutaki nianguke.
Kuna space hapa.
Okay. Hebu nikae kidogo.
Unaona
Basi hebu twende ofisini mahali ambapo kuna vifaa.
Chapa.
Eh.
Huu ni mtaro kwa chapa.
kidogo.
Ah, ndio kazi ya mtaro. Kwamba yaani ina maana maji yakimwagwa hapa kwenye sinki hili
Kwenye sinki anaenda chini, kutoka nje.
yanaenda chini alafu inatoka nje.
Kwa hiyo hapo juu hapo kuna kibao pia tuweke. Ina maana kwa chini kama kuna space, hapo juu kuna ubao, kwa hiyo kibao kinakuwa flat.
Na ni kweli. Yaani hiyo ni vizuri zaidi kwa sababu inasaidia, haimsaidii mwanafunzi tu, lakini pia inamsaidia hata mwalimu anaweza kaanguka akavunja meno. Kwa hiyo kweli
Hapa kuna vyuma kidogo.
kuna vyuma.
Pole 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 pole.
Na mkifanya hivyo maanake mnaifanya maabara inakuwa accessible.
Standard.
Kwa mfano wakiingia kwa nani walemavu wasioona huko wanaanguka kwenye mfereji. Ah, hii ndio ile nani?
Hii ni meza ya mbele kwa ajili ya kufundisha
Ah, hii yenyewe naona mlango unafunguka. Humu kuna nini?
Hiyo ni kuna open space tuseme kwamba kuna kama chamber.
Chemba ile ya maji kama
Ah, ni chemba ya maji. Sasa ina maana waliweka huu mlango ili kwamba labda ukizidi.
kwamba uchafu unaweza ukawepo, umezagae au haujaenda taka ngumu pengine, basi unafungua na kwenda sawa.
Okay, good mwalimu. Kwa hiyo naufunga huu mlango. Huku tunaelekea wapi sasa?
Sasa hapa ndipo store ya kila kitu iko, ofisi ya mwalimu.
Ofisi ya mwalimu
Sasa hapa ndipo vifaa vyote vinahifadhiwa.
preparation kabla ya kwenda kwenye kufundisha.
Oh. Okay, kumbe. Sasa hapa naona kuna vifaa vingi vingi kweli kweli. Huku kuna vifaa. Huku pembeni yangu kuna nini? Kuna makabati au nini?
Hapa kuna kabati ya kwa ajili ya vifaa.
Ah. Kwa hiyo hapa kuna vifaa vingi vingi vingi.
Kabati inayohifadhi vifaa. Vipo vingi ya kila design vipo.
Hii umeniambia ni maabara ya physics eh? Hapa naona kuna vikombe vikombe. Wewe mnakunywa chai ni nini?
Hapana, hizo ni sio vikombe. Hizi hapa ni vifaa kama hiki ulichokishika hiki. Hiki hapa ni kifaa kinachotumika kupima maji.
Yeah. Okay.
Kupimia maji vipo vya design nyingi.
Mbona kimekaa kama kinani, kama kikombe kirefu hivi.
Kuna kwenye kupima, kwenye vipimo vile vya masi, kwenye vipimo vya masi uzito ambao tunadhani kwa kuna apparent na nini weight.
Kinapimaje maji hiki?
Apparent weight tunapimaje? Tunapima pale tunapoweka maji, labda sema kwa kimo fulani. Baada ya hapo tunaweka nini? Tunaweka weight fulani. Ile weight ikiingia maana yake replace weight ya kitu kingine humu ndani. Maji yanamwagika kupitia kitu kinaandiki kwa hapo na tunakiona hiki. Cha kutoa maji. Sasa yakimwagika, tunaangalia, tunakuja kupima masi ya haya na nandi na ya hii maji pamoja na ile nandi ile weight tuliyoweka humu pamoja. Sasa ukisha pima hapo tunakuja kutafuta kitu kinaitwa density. Density of water au density of weight ambayo utakuwa umeiweka humu au mass fulani.
Ah. Hii ndio ina prove ile Archimedes principle. Yule jamaa aliyesema eureka.
Eureka Can. Na yenyewe inaitwa Eureka Can.
Eh. Ah, na hii inaitwa Eureka Can kumbe.
Yes.
Ala, kumbe ukisikia Eureka Can ndio hii.
Ndio hiyo sasa.
Ah, sasa humu ndani kuna nini?
Kuna kama kiweti sijui alikuwa ameweka kama kiweti fulani.
Kinini hiki? Ah, au kuna mtu alikuwa aliweka maji afu akatumbukiza hii.
Eureka Can.
Sasa hii huku ndani kwa hiyo kuna vipimo. Kuna namba namba huku ndani.
Hii yenyewe haina vipimo hii.
Eti. Kwa sababu kuna nitegemea kuwe kuna vipimo.
Yaani maji ukishaweka maji yenyewe haina vipimo. Ukishaweka maji akafikia usawa wa tundu hili ambalo namwaga kwa nje, hayo tunasema ni maji ambayo halisia yako humo. Kwa hiyo utakapoanza kuweka kitu kingine kitaenda kudisturb ile ujazo uliokuwepo.
Ah.
Ina maana kinachukua nafasi. Kichukua nafasi, kuna maji ambayo yatamwagika kulingana na kile kitu ulichotumbukiza humo. Yale maji sasa utaenda kuyapima uzito wake. No.
Okay.
Ujazo wake tunasema volume.
Yale maji yaliyomwagika, si ndio?
Ehe, sasa ukitaka yale unaweza kaweka kwenye kikombe au kwenye kifaa kingine ambacho kina hizo unazosema scale za kusoma sasa. Ehe, kwa hiyo huko yatamwagikia kama kawaida, afu utayachukua utaenda kuyapima.
Okay.
Unapoenda kupima na unaenda kuprove ile sasa Archimedes principle.
Hello.
Unaona?
Hivi hivi asiyeona, mtu asiyeona anaweza kujifunza science kweli?
Yeah.
Kwa mtindo huo unavyonielezea.
Anaweza akajifunza, lakini sasa labda kama tutakuwa na vifaa ambavyo vinatoa sauti katika kusoma, kwa mfano kama ni weight inakusomea, ina maana ikisha drop huku maji, yale maji akiyaweka kwenye ile mita ambayo inasoma ile inatoa sauti. Kwa hiyo yeye automatic anajua kumbe maji yanamwagika humu ni volume kiasi kadhaa au yana weight kiasi kadhaa.
Ni
Kwa hiyo tuwe na digital instrument ambazo zinaweza zikasaidia katika kusoma, hiyo itamrahisishia yeye kuliko kusoma kwa kutumia macho. Naona ambayo yeye kwa sababu haoni, kwa hiyo hawezi akapata kusoma reading ile, isipokuwa kwa kusikia.
Yao ni
Ili kimtamkia anaweza akafanya nini, akajua kumbe hii weight yake ni kadhaa au volume yake ni kadhaa.
Bonge la ubunifu hilo.
Yeah.
Nimeupenda huo ubunifu.
Yeah.
Kwa hiyo kwa ninyi kwa mfano kwa mtu anayeona hicho kipimo cha kupimia hayo maji kiko wapi kwenye hii list ya vifaa vyenu?
Yeah. Aha.
Yaani tumesema tukiweka yes, volume ya maji yanayomwagika kwa humu kiko wapi?
Volume. Zipo.
Hebu tuone. Nataka nione Nani accessibility yake? Je, kwa
Hii
Hii hapa.
mimi ninashindwaje hii?
yenyewe ina namba kwa pembeni huku.
Hadi point ina point
Hii ina namba hizi.
Inaanzia huku chini.
Imeanza namba ni sentimita hizi.
Hii 10, hiyo 10, 10
Kuanzia hapa.
Ni sentimita au nini?
sentimita cube hizo 10, alafu 30 hiyo, 50, 70, 80, 110, 120, 150, 170, 210, 230, 250. Kwa ujazo wake mpaka hapo ni 250 centimeter, yes.
Cubic centimeters au?
250 cubic centimeter.
Mbona naona masentimita yale ni mapana kuliko sentimita za kawaida? Yaani kwa mfano ukiangalia sentimita kutoka
Sasa hii ni sentimita cube, sio zile sentimita za kawaida, ila ni sentimita cube za ujazo.
Na hata hivyo hizi zimepangiliwa kulingana na ndimu. Kwa mfano ukiangalia kutoka 10 hadi ngapi? Hadi 30.
Imeenda mpaka 30.
Kwa hiyo ile arrangement yake itakuwa ni kubwa kidogo.
Kwa hiyo kuna
Haijaenda 10 10.
Yeah.
Yeah.
Yes, ndugu watazamaji, hapa naona kuna yaani hiki kipimo ni kama vile unasema nini?
Measuring cylinder, yes.
Ile
Ni measuring cylinder, ni duda hivi fulani lipo kama bomba hivi, ni kama bomba hivi nene, alafu huku kwa chini yake kuna kitako kimekaa kama vile kitako cha unasema nini? Kama kitako cha jagi vile. Kwa hiyo huku humu ndani unaweza mkono wangu unaona hapa uingii bwana.
Unaweza kuweka maji.
Lakini maji, kwa hiyo humu sasa yale maji ambayo unapima kutoka kwenye ile Eureka can ndio yanakaa humu. Si ndio eh?
Yaani yale maji yanayomwagika kunakuwa na kifaa kingine kinaitwa bika. Hebu mwalimu
Na ambaye kwa bibika.
bika tuone hapo zipo, inaweza ikawa ya kawaida, hata kama hii hapa inaweza ikawa bika. Of course hiyo ni ubunifu, tunasema improvisation of.
Improvisation bana hii.
Kwa hiyo hii ni bika ya kutengeneza. Kwa hiyo ni kakopo kale kadasani kadogo tunakata.
Yes, chupa ya maji umekata hivi kwa chini, yes.
Ya inakuwa kama bika. Kwa yale maji yakimwagikia humu, baadaye unachukua maji yale ndio unayopima kuweka humu sasa.
Okay.
Unayamwaga humu.
Aha.
Ya.
Safi kabisa. Kali sana.
Ya. Kwa hiyo
Alafu humu kuna vifaa gani vingine? Naona maboksi. Hizi sijui ni pini.
hizi hapa ni pin.
Ni pini. Okay. Okay, hizi ni pini za kawaida. Yes, ndugu mtazamaji, hii ni pini tu ya kawaida ambayo ni kama msumari hivi. Yes.
zenyewe zinatumika kwenye practical za light.
Aha. Mwanga.
Sasa zile pini huwa katika kutafuta nani tunasema incident ray na reflected ray. Kwa hiyo ule mwale mtuo unapokuwa unaingia kwenye kioo au kwenye glass block, unaona kwa upande mmoja unasimika kule, unakuwa hivi viwili sasa unatumia viwili na vinakuwa katika straight line kwa upande wa pili kule. Na hiyo glass block tunayoisema, mwalimu ufunguo kwa wapi? Ndio tuichukue hapa. Hiyo glass block tunayoipata tunayoisema ni hii hapa. Of course ni hiyo ni glass block.
Yeah, okay. Inaitwa
Glass block.
glass block. Yes. Ndugu mtazamaji, hii ni glass block, yani ni kama kitofali kidogo hivi cha mstatili.
Cha glass, yes.
Okay.
Kwa hiyo kinasaidia katika kustudy reflection of light, but as light travel from one medium to another, it tend to change speed, and the changing of speed make the light to bend.
Ni kioo, ni cha kioo.
So the bending of light is what you call refraction of light.
Refraction of light.
Yes, kwa hiyo inatumika kustudy namna ambavyo light inaweza ikabend. Sasa ndo tunatumia hivi vipini viwili hivi. Hivi vipini viwili.
Unachukua hivi vipini, yes.
Alafu tunakuwa na kitu kama board fulani kama hii hapa.
Hebu chukua kama huu ubao,
Hii ndo tunaweka sasa hii glass block yetu.
Unaweka glass block, unawekaje? Hii hatujaigeuza hii board iko sahihi?
Tunaiweka iko hivyo hivyo. Kwa juu ndo unasikia palaini.
Okay.
Kwa hiyo huku ukiwa na hii sasa Unaweza ukachomeka upande wa huku.
Sawa. Ukachoma. Kama hivi.
Alafu unachukua tena ya pili unachomeka upande huku, vinakuwa sasa vinaendana sawia na kale kanani katika mstari ambao incident ray inaingia kwenye kioo.
Aha. Kama hapa nikichomeka ni sahihi.
Bonyeza, sawa, chomeka.
Havijapinda kweli?
Viko safi.
Iko sahihi, eh?
Kwa hivyo vinapokuwa straight, sasa mwanafunzi anakuwa upande wa pili huku, anakuwa anachungulia kwa usaizi hii kwa chini huku, jicho lake litakuwa kwenye usawa huu.
Usawa huu, yes.
Anavichungulia vile vipini viwili vya huku ambavyo tumevichomeka, ataviona. Hata viona vyote, ila ataona kwa chini kule ambako nimechomekea, maana si ni virefu na glass block yetu ni fupi. Kwa hiyo kwa huku chini akichungulia ataona kule vilikosimikwa.
Hivi,
Sasa kwa kufuatilia atakuwa na vipini vingine viwili kama haka.
Kama haka.
Atafuatilia usawa wa vile viwili kwa kuangalia akiwa kwa huku chini kabisa, akiangalia analenga kuweka mahala ambapo vitawiana.
Vitakuwa sambamba na vile vya kule juu, si ndio?
Kwa hiyo chomeka kama hapo kwa mfano.
Kwa mfano hapa kuja sasa, mi natumia mkono, angalia anavyopima sasa.
Yes. Yes.
Nimeweka kidole kimoja huko kwenye pini, alafu gumba nimeweka iko huku nyuma kabisa ya hii glass block.
Sawa hivi. Sasa.
Alafu nachomeka hapa, alafu taniambia je, nimechomeka sambamba? Maana hapa nataka ni prove hivi asiyeona anaweza kusoma sayansi. Hapo.
Sasa.
Hapo vipi nimepindisha? Kama nimepindisha unaniambia.
Haya.
Hapa naona mwalimu anaangalia kwenye kupitia kwenye glass block, nyuma ya glass block.
Ya. Umepindisha kidogo, umepindisha kidogo, umeleta huku zaidi, iko kule kidogo.
Alafu sasa hii glass block kwani ikikaa hivi inakuwaje? Ikikaa kiurefu.
Aha. Sasa inategemea na kulingana na maelekezo ya swali. Ndio atakwambia ikaeje.
Okay.
Kwa hiyo
Maana mwanzo ilikuwa imekaa kwa upande wa nini, landscape.
yes. Kwa hiyo itegemea na maelekezo ya swali kwamba inatakiwa ikae hivi. Na mara nyingi huwa inakaa hivi ambavyo imekaa.
Okay. Okay.
Kwa hiyo utakapochungulia kule utaviona vile, sawa? Kwa hiyo utakapoweka kwa mfano hapa, kwa mfano tuseme kwa kule vinaweza vikawiana.
Okay.
Unaona? Haviwezi vikawa straight kwa sababu gani? Kumbuka kuna reflection of light, kwa hiyo automatically kuna bending itaonekana. Huku utaviona vimesogea huku vimebendi kidogo. Havitakuwa straight moja kwa moja kama vile vya kule vilivyo kinyosha rula vinaweza kuonekana.
Na vikitofautiana maana yake nini na vikiwiana maana yake nini ki physics?
Vikiwiana, kwa mfano umechomeka hapo, sawa?
Kama hivi sasa. Na glass block iko katikati ya hizi pin, alafu hivi. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini?
Aha, baadaye utakachokuja kufanya utaondoa hii glass block, sawa? Lakini kabla hapo unatakiwa una rula. Rula ambayo ni kama hii hapa.
Sawa.
Hii rula utachora mstari ambao ni normal utakao. Sasa ukiangalia ulivyochomeka hivi, ukipima kutoka hapa kuja hivi, utapata angle ya kutoka kwenye normal kuja kwenye hivi pini mpaka kwenye glass block. Hii inaitwa angle of incident.
Aha. Yes, ndugu mtazamaji, hapa kuna rula hapa imewekwa kuanzia kwenye
Kwenye glass block katikati inakuwa perpendicular.
yani imekaa juu ya glass block. Kwa hiyo ina maana imegusa zile, imegusa hizi pins. Yes.
Yeah. Kwa hiyo inaviacha kidogo pini kwa sababu gani?
Inaviacha.
Kwa sababu yenyewe rula inakaa normal, no, inakaa perpendicular.
No more, okay.
Kwa hiyo mstari huu unanyosha unakuwa perpendicular.
Unyoke, sawa.
Wakati unapouchora mstari unakuwa umeweka chini ya kioo, umeweka karatasi nyeupe tunaita plain paper. Na ule mstari unaochora kwenye ile plain paper. Alafu baadaye unakuja unachora mstari wa pini viwili ambao umepima angle atakayokuelekeza. Kwa mfano kama ni 30 kutoka kwenye normal, unapima nyuzi 30 kwa kutumia kipima pembe, ambayo ni changamoto sasa kwa mtu ambaye asiyeona mpaka awe na uwezo wa kuisoma ile nyuzi kwamba hapo ni 30. Otherwise vipo vipima pembe ambavyo vitasaidia kusoma zile nyuzi kwamba akitanua basi nakwambia hiyo ni degree 30, degree 50 ngapi.
50.
Yeah. Kwa hiyo anaweza.
Hii rula imeandikwa kwa ina vipimo vya sentimita au nini?
Ni sentimita, ni rula tu ya kawaida kunyoshea tu ule mstari.
Ya kawaida, okay. Sawa.
Kwa hiyo baadaye upande wa pili huku, sawa, hivi mstari vinakuja kuchora hapo kutoka kwenye vinani, utachomoa vipini viwili, alafu utaangalia kwenye zile alama za Ulipochomeka vile vipini hapa utachora mstari kunyosha kuja kwenye kioo chako hapa.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Hapo itafuatia kuna tundu hili hapa la cha kwanza na la pili.
Mm.
Kwa hiyo utachora mstari kupitia hapa kuja hapa.
Ya pili. Mm.
No.
Mhm.
Wakati huo
Kwenye yani karibu na hii glass block.
wakati huo ulikuwa umechora mstari ule wa normal ambao unakuja hivi.
Mm.
Kwa hiyo automatically utapata angle hii hapa.
Mhm.
Hiyo itaitwa refracted angle. Yeah.
Okay, sawa.
Kwa hiyo mwisho wakati uwiano kati ya incident angle ambayo umechora huku kutoka kwenye normal hii ya hivi kuja hapa incident angle na hii refracted angle kutoka kwenye hii normal ambayo imetokea kule juu kuja huku kuja kwenye pini, this angle and this angle, sawa, the ratio is what we call refractive index of a glass block.
Mm. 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 Mhm. Mm. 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 Mhm. I see.
Na this is constant 1.5 no kwa glass block yote.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Yes, ndugu watazamaji, hiyo ndio physics bwana.
Ndio physics sasa.
Hadi raha mwenzetu na enjoy kweli kweli hapa na mambo.
Yes.
Kwa hiyo hebu kipima pembe kiko wapi hapa?
Ah, kipima pembe moja iko hapa.
Kiko wapi?
Hapa. Ukiangalia hapa kipo, lakini ni kikubwa zaidi
Mhm. Yes. Hicho kikubwa ndio kizuri, hicho ndio kinapapasika hicho sasa.
hiki hapa.
Ah, okay. Ya, ndugu mtazamaji, hiki ndio kipima pembe kina ni kama nusu duara hivi. Ehe, nusu duara alafu kwenye katikati kuna matundu.
Nusu duara. Hayo ni urembo tu.
Moja, mbili. Ah, ni urembo tu. Okay, kumbe.
Ila namba ziko pembeni huku.
Aha.
Hapa kuna namba ziko hapa.
Mhm.
Kuna zinahesabu kwenda hivi kuja mpaka 18 na zingine zimeanzia hapa 0 kwa juu kuja mpaka huku 18.
Zimezunguka huu mduara. Mm. Mhm. Kwa hiyo zimeanzia moja, namba moja sio?
Zimeanzia 0.
Zero, ambapo ni hapa.
Kuna upande wa chini hapa.
Ehe.
Kwa hiyo ina maana unaweza kusoma kwenda hivi engo.
Kwenda huko. Okay. Kwa hiyo ni 0 1 2 3 4 5 6 mpaka 1 8 au wamezigawanya.
0, 10, 20, 30, 40, 50 mpaka 18.
Ah, kwa pointi 10. Mhm. Mhm.
Kwa sababu nusu duara, duara lina nyuzi 360.
360, okay.
Kwa sababu nusu duara ni 180.
Ah.
Yes.
Ah, sasa kama hiki kwa asiyeona hapa wanaandika hizi namba kwa braille, kwa maandishi yao yale ya kupapasa.
Yes. Yeah. Wakiandika hivyo basi inakuwa ni rahisi kwake kuweza kupima engo na kujua ni ukubwa kiasi gani.
Yeah. Mm. Okay.
Yeah.
Ah, basi asante sana. Hapa juu ya meza naona kuna nini hizi?
Kuna baadhi ya vifaa,
Yeah.
hii iliyoshika inaitwa resistance box.
Mm. Mhm. Resistance box.
Ni kifaa cha umeme ambacho kinatumika katika kustudy experiment mbalimbali, Ohm's law unaweza kuitumia hiyo
Okay. Mhm. Wow.
katika kunani, alafu kuna ile kutafuta unknown resistance, compare resistor kwenye meter bridge, unaweza kutumia hiyo pia.
Mhm. Mhm. Kuna watu wanasema mwanga una spidi zaidi kuliko sauti. Hii kipimo kinaweza kikakusaidia kupima hiyo kanuni.
Hapana.
Mhm.
Hapa sasa mwanga, spidi ya mwanga na spidi ya sauti, hapo tunarudi kwenye upande wa mawimbi.
Yeah, hapo okay.
Ina maana kuna topic ya form 4 ambayo inahusiana na wave, ambayo kuna tofauti kati ya sauti, spidi ya mwanga na spidi ya sauti.
Mm. Kwanza hiyo ni sahihi wanavyosema hivyo kwamba mwanga una spidi kuliko sauti.
Kweli ni kweli, kwa sababu ikipiga hata radi huwa watu wanashtuka wakisikia mungurumo.
Mm. Mm. Ehe.
Kumbe unaposhtuka umesikia mungurumo, maana yake wewe umeshapona, maana kilichotangulia kufikia ni mwanga.
Mm. Okay.
Sasa wengine wakiona mwanga hawashtuki, wakifikiri radi ndio unaona anajificha mpaka uvunguni.
Mm. Mm.
Kumbe ile sauti tayari tukio lishatokea muda mrefu.
Mhm. Okay.
Maana limechelewa kufikia, kama utaratibu kwamba sauti inasafiri taratibu kuliko mwanga.
Mm. Mhm.
Yaani kitu kingine ni proved ni kisayansi kwamba mwanga unaweza kuwa na spidi kuliko hata mawimbi.
Mm. Mm.
Kwa mfano mwanga walikadiria una kama spidi ya 38 point 8, si ndio?
Mm.
Times 10 power negative power 23.
Mm.
Yaani maana yake ni sasa na kuchukua speed ya 3000.
Mm.
No. The speed ya 300,000 nasema na 380,000 nadhani kitu kama hicho.
Mm. Mhm.
Hiyo ni speed kubwa mno ukilinganisha na speed ya nini?
Mhm.
Ya sauti.
Okay. Sasa hayo maelezo hayo yani yanapimwa kwa vifaa vipi humu ndani ya maabara?
Kwa ndani ya maabara hizi za hapana, vifaa humu havimo hivi vya kupima hiyo.
Unaweza ukapima hayo maelezo kwa kutumia vifaa gani? Yeah. Okay.
Hawezi kuvipata.
Kwa hiyo let's say sasa ndio unafundisha topic hiyo, wewe kama mwalimu inabidi ufarague vipi? Yani mpaka kumwaminisha mwanafunzi kwamba mwanga una spidi kuliko sauti. Unawezaje kuprove hiyo
Sasa ile pale kwa hii level ya O level huwa ni theoretically.
kwa vipimo ehe? Mm. Aha.
Sio proved, theoretically tu. Kwamba unaweza ukamwambia mtu awe anaelewa, lakini akiendelea kuna ndio kuna namna ya kuziprove.
Mhm. Mm. Ah, sasa nani huyu mwalimu hapa nani kuna mwalimu mtaalamu hapa. Yeye anaweza katuambia zaidi maana yeye ameenda mbali zaidi eh. Mwalimu hapa.
Mimi ninachosema ni kwamba kuprove practically kwa level ya O level,
Kwa mfano kwenye hiyo nini? Mm. Mm. Tuende sasa kwa level za kule. Eh.
hata hii level ya O level kuprove sio kwa kupima, ila unaweza ukaprove kwa kufanya hivi,
Okay. Mhm.
ukamchukua mwanafunzi ukampelekea katika uhalisia wa radi.
Mhm. Mhm. Yes.
Radi inapokuwa inapiga tunasema ni mungurumo, unaona mwanga mkali unaoambatana na mungurumo, vitu viwili.
Mm. Mhm.
Sasa katika lile tukio kinachotangulia kutokea ni mwanga, ndio kinachomfikia mwanafunzi, na baada ya hapo inafuata nini?
Mhm. Mhm.
Sauti. Kwa hiyo huo ni uthibitisho tosha wa kuonyesha kwamba mwanga unasafiri kwa kasi ya ajabu ya haraka kuliko sauti.
Mhm. Sauti. Okay.
Yeah.
Safi kabisa. Kumbe hapo inabidi utumie mazingira halisi ya mwanafunzi.
Mazingira halisi. Yeah.
Ah, good. Good innovation.
Iko vizuri.
Ehe. Kwa hiyo hii sasa nielezeni hivi vifaa vya umeme hapa. Naona maana mimi na shangaa shangaa hiki si ni kinini kama kiteksi hivi. Naona kama magari magari hapa sijui nini. Ehe.
Kwanza hiki hapa hiki ni resistance box.
Kwa mfano hii. Mm. Mhm.
Sasa hii resistance box imetengenezwa kwa resistor tofauti.
Mm. Mm.
Ukianza na hapa kuna
Hapa hiki kifaa ndugu mtazamaji ni kama mstatili hivi, alafu huku juu kuna knobs hizi, kuna vitu vya kuweza kuzungusha na kumbe pia vinachomoka eh?
Na kuchomoa. Chomoa na kurudisha.
Okay, sawa.
Sasa.
Mhm. Hizi knobs ambazo unaweza kuchomoa ni nini hizi na kuzichomeka kama hivi?
yani zilikuwa vimechomekwa hivi kama unavyoshika vimewekwa hapa.
Mhm. Mm.
Maana zinaonyesha kwamba kuna resistance zote, ambapo kuna resistance ikianzia hapa, resistance ya moja, ya mbili, ya mbili tena kuna zinatofautiana sasa.
Mm. Mm.
Inategemeana na labda useme kwenye swali umeambiwaje.
Hapo unaposema moja mbili, kwani hizi ziko namba?
Ziko numbered. Kuna hii hapa numbered na resistance ya moja.
Eh. Mm. Mm. Ina maana unaposema resistance ya moja maana yake hapo kuna namba moja.
Moja imeandikwa hapa.
Eh.
Kuna nyingine hapa resistance ya mbili.
Mm.
Sawa?
Mm.
Ambazo hizi zinapima kwenye ohms.
Mhm.
Resistance ya pili. Pia kuna hii hapa nayo imeandikwa ni resistance ya pili na yenyewe pia mbili.
Mm.
Resistance hii hapa ni ya 5.
Mm.
Sawa? Kuna hii hapa ni ya 10.
Mm.
Hii hapa ni ya 20. Nenda hivyo hivyo. Hivi hapa ni infinity.
Mm. Infinity kwa maana ya
Ambao hii hapa inaonyesha ni mwisho wa resistance hizi.
mm.
Lakini pia ukianzia huku upande wa pili huku, kwanza pande mbili.
Mm. Mm.
Resistance ya mia kuanzia huko juu 120, resistance ya 50, kuna ya 100, kuna ya 200, kuna ya 200 tena, kuna ya 500. Sasa inategemeana na vipimo ambavyo umeambiwa kupima. Kwa mfano hivi hapa ni kama
Alafu hii ni
Ndio connection hapo.
na terminal za kuconnect
Terminal za kwenye circuit
mm.
circuit kama vifaa
Mm.
umeme.
terminal mbili za umeme.
Okay, yes. Sasa ndugu mtazamaji, hapa hiyo concept ya resistance, yani hapa naonyeshwa hizi knobs hizi hivi vifaa nilivyokuwa navichomoa na kuvirudishia. Ehe, hizi ndio zinabeba mambo ya resistance. Kwa hiyo ina maana na mimi kinachonishangaza kwa nini hizi huko ziwe na resistance moja mbili, alafu ukifika huko nakuja mamia.
Inategemeana sasa na ujazo wa resistor. Kuna zingine inaweza ikaanza hapa 1 ikaishia hapa 10. Ikiendelea labda 20 ikaishia 100.
Okay.
Inategemeana na ujazo wa ile resistor, ukubwa wake yani. Sema ina uwezo gani wa kupima zile resistor zake.
Na hii concept sasa ya resistance, yani maana yake nini kiumeme? Yani kwamba faida ya resistance yani ni nini?
Yaani hii hapa kwanza yenyewe. Hii hapa kazi yake ni kuoppose motion. Oppose motion or flowing of charge.
Aha, kurudisha nyuma au kupinga ule mwendo, kuresist, kuzuia ule mwendo wa umeme, yani ule mtiririko wa umeme unapokuwa unakwenda hivi, let's say mbele.
Kama hivyo
Kwa hiyo kazi ya resistance ni kuzuia isiende mbele. Sasa hapo kuna faida gani katika umeme? Sisi tunataka umeme uende mbele.
Faida yake ni kwamba sasa hii hapa japo ni resistor, sawa? Kwa mfano labda useme kwenye masuala ya kukatika na kuwaka kwa umeme, kuwepo na resistor, sawa, kwa sababu ili umeme upite hapa kwenye resistor, maana yake kufanya resistance itachukua muda sana kupita hapa hivi kwenye resistor hizi. Maana yake labda useme tumeconnect kuanzia hapa. Sasa ili ivuke kutoka hapa kuja hadi huku, maana yake itachukua muda mrefu.
Mrefu.
Unaona? Sasa kama itachukua muda mrefu itakuwa ni ngumu kama kusababisha labda shoti nini, unaona? Kwa mfano leo ula kukatika umeme na kuwaka umeme ule. Labda ukazima na ukakatika ukawaka. Unajua umeme unapokatika unapokuja unakuja kwa kasi. Maana yake ili upunguzwe unaanza kupitia kwenye nini?
Kwenye resistance
Unaweza kutumia resistor kuiresist ile speed ya nini? Ya ile charges kupita kwenye circuit fulani.
ya umeme. Kwa hiyo hiki ni kipimio cha resistance.
Unaweza kupima resistor.
Kwamba umeme umezuiliwa kwa kiwango gani, au naelewa vibaya mwalimu?
Yenyewe iko sawa kwa sababu tunapozungumza resistance inamaanisha kwamba kinakuwa kina impede, it impede the flow of current.
Hii.
Unaona? Sasa katika kuimpede inategemea na kifaa kinachotumia umeme. Huenda kifaa kinachotumia umeme kinahitaji umeme kidogo, lakini umeme ulioko ni mwingi. Kwa hiyo kitakachokusaidia ni kutafuta resistance kubwa ili uweze kuzuia ule umeme usiende mwingi, unaona, uende kidogo, ili kile kifaa kisije kaathirika, kwa sababu kenyewe unahitaji umeme kidogo, kwa hiyo hakihitaji umeme mwingi.
Kisiathiri.
Kwa hiyo lazima utafute sasa resistance ambayo itakusaidia kwenye calculation kulingana na Ohm's law, ambayo itakusaidia kwamba kumbe hapa resistance inayotakiwa ni yenye ukubwa kiasi fulani. Kwa hiyo hiyo ndio inayoruhusu kuiunganisha hapa ili kusaidia kile kiendelee kufanya kazi vizuri.
Okay. Yeah, ndugu wasikilizaji, unasikia mwalimu anasema Ohms. Ohms ni mtaalamu wa umeme huyo. Aligundua hiyo Ohms law mwaka 1826, anaitwa George Simon Ohms.
Yes. Yes.
Yes. Kwa hiyo sije kusema Ohms ni nini, ni mtaalamu. Kwa hiyo hii kanuni hii imechukua jina lake la huyo bwana George Simon.
Yes.
Kwa hiyo kumbe bila resistance umeme hakuna au?
Umeme utakuwepo ila madhara ni makubwa.
Umeme unakuwepo.
Eti eh? Aha.
Madhara ni makubwa.
Hapo hiki kinakaa kama kibox kiteksi teksi hiki. Kinini hiki? Naona kina kama kiteksi afu kina knobs hapa juu.
Hiki kinaitwa ammeter.
Amita.
Ni kifaa kinachotumika kupima umeme. Kinachotumika kupima umeme. Umeme unapopita kwenye circuit fulani, wanatumia hiki kupima kwamba ni kiwango gani cha umeme kimepita kwenye ile circuit.
Circuit inaitwa. Kwa hiyo hizi gurudumu hizi kazi yake nini hizi knobs?
Hizi hapa kwa mfano hii.
Ndugu mtazamaji, hivi ni kama kwa mfano kama umewahi kugusa redio, zile redio za zamani za mkulima zile.
Yes.
Kwa hiyo panakuwa na gurudumu zile za kwa ajili ya kuwasha na kuzima redio.
Yeah. Exactly.
Ehe, sasa hizi kazi yake ni nini hizi kwenye hiki kifaa? Amita.
Naona kama hizi hapa. Kwa mfano ukiangalia hapa kulia kwako hapa, hiki kina rangi tofauti na hiki na hivi viwili hapa. Hiki hapa ni negative, ni positive charge, ni positive terminal nyekundu.
Kina rangi gani hiki?
Alafu hizi hapa ni negative. Sasa
Hii hapa kushoto.
hii ya kwanza ni positive.
Hii positive.
Hizi hapa mbili, hii na hii hapa ni negative.
Negative. Sasa swali ndio linaanzia hapo hapo kwamba kwa nini two negatives na one positive? Kwa nini zisingekuwa huku kuna knobs mbili negative na huku ziwe mbili positive?
Sasa kwenye hii resistor ina vipimo. Kuna kama kinandia hapa ambacho hiki kina kama pointer ndani yake.
Okay. Ngoja kwanza nimwelekeze mtazamaji hapa.
Sasa katika pointer
Ananionyesha kitu kama kioo hivi, kama cha tochi hivi, yes.
Yes.
Ehe, ambako hapa sasa ndio nafikiri ni ndio display.
Kuna scale.
Okay, hapa kuna scales eh.
Na kuna Mshale ambao unaonyesha unakuwa nasoma
Aha, ehe.
the flow of current.
Sawa kabisa. Kwa hiyo ehe, twende nielezee.
Kwa mfano ukiangalia hii hapa ya kwanza ambayo tumesema ni positive, inaweza connect kote kote kwenye hii na hii hapa. Sawa? Hapa tukiconnect, kwa mfano ukiconnect kwenye hii ya kwanza, unapopima umeme unasoma hapa kwa chini yake wameandika kuna 3 ampere, 3 3 ampere kwa hapa wameandika 3 ampere kwa chini yake.
Ampere. Imeandikwa hapa 3 ampere. Kwa maana gani sasa?
Maana yake unapima umeme mpaka ampere ya ngapi?
3.
Ya 3. Ambapo vipimo vyake sasa unakuja kwenye nani hapa wameandika 1 0 up to 3 ambao viko chini ya.
Aha, hapa sasa ina maana hivi vipimo vinaonyeshwa kwenye hii display hapa.
Maana yake
Aha.
sasa hii display inaonyesha hivyo vipimo ambayo inaanzia 0 hadi ngapi? 3. Maana yake ndio inaonyesha 3 ampere. Sasa nikiconnect hapa na hapa kwenye positive na negative hapa, maana yake nitasoma vipimo vya chini, scale ambayo ni ya chini ambayo inaanzia 0 mpaka 3.
3.
Lakini kuna hii positive pia kuna hii 1 ampere. Hii ya pili ambayo ni negative ya pili. Nikiconnect kwenye hii positive hapa na nika connect na hapa, maana yake ninasoma vipimo vya juu ambavyo vinaanzia 0 hadi 1. Umeona?
Sawa. Sasa nasikia unasema kuconnect. Maana yake unachukua waya unachomeka kwenye hii, unachomeka kwenye hivi hivi.
Unafunga hapa.
Maana hizi knob naona zina vitundu kwa juu.
Hapana, hivi vitundu yani hivi huwa unaona kama vinajifunga na kujifungua hivi. Sasa unapokifungua hivi kinaacha space hapa katikati hapa. Unaona? Kwa hapa chini hapa. Angalia tu kwa chini hapa. Hapa hivi.
Hiki kumbe
Kiache tu hivyo hivyo hapo. Hapo ndo mwisho wake. Unaona?
Aha, naona mwalimu kaniletea na waya kabisa hapa rafiki yangu.
Unaona?
Leo ni ma practical kwa kwenda mbele.
Unaona? Kwa mfano si ndio hii positive. Nataka connect kwenye positive, maana yake uta connect hapa. Kwa hapa yani kwenye kile space unaweza unafunga hii juu.
Unaweka huu waya, ehe. Yes. Kwa hiyo unaona hapa ndugu mtazamaji, tunachukua waya tunaweka hapa kwenye hii knob kwa chini.
Alafu unafunga.
Ehe, kuna kanafasi. Kwa hiyo tunazungusha huu waya. Waya lazima uchukue kidogo ili kupata ka eneo ambako umeme sasa utapita. Kwa hiyo ina maana eneo hili mwisho huu wa waya unachomeka kwenye umeme, si ndio?
Inaendelea kwenye circuit
Inaweka kwenye socket.
Kwenye socket.
ya umeme kama ni betri.
Ehe, okay. Sawa.
Alafu unafunga tu hiki, unaona hiki kinavyonini?
Alafu unafunga ili kukaza.
Ili kukabana, kabana.
Aha, kama hivi, si ndio? Okay. Kumbe haya ndio matumizi ya ampere bwana. Ah, wasioona wanakosa vingi.
Unaona ilivyo bana? Unaona, hebu unaona hiyo imebana tayari imekuwa ipo kwenye nani.
Kama hivi.
Na hizi zote zipo hivyo hivyo. Jinsi utakavyo connect hapa ndivyo utakavyo connect kwenye hizi layer zingine.
Okay, sawa kabisa. Hii ni ampere ambaye inapima current.
Hii ni ampere hii. Inapima current in term of ampere.
Si ndio eh?
Na kingine hiki hapa,
Hiki ni nini?
hii ni voltmeter.
Hiki kinataka kufanana na
Ila yenyewe iko hivi sasa. Zinafanana tu, zipo sema hii hapa ni design tofauti, lakini kuna zingine zipo kama hivi. Kuna ammeter zingine zipo hivi hivi, kuna zingine voltmeter zipo hivi hivi. Na hii voltmeter ile ukiangalia kwenye hii space ina kama kioo ambacho ina scale.
Ina ya. Yes. Kwa hiyo hapa sasa badala ya vile vigurudumu kuwa juu kama ilivyo ammeter, sasa hii vinakaa chini.
Hii inakuwa kwa hapa chini.
Kwa hiyo kwa mbele kunakuwa na display. Display ambayo inaonyesha scales.
Sasa hii iko tofauti kidogo kwenye hizi knob zake hizi za connect, za kufanya connection of terminal. Hii ya kwanza kabisa hii hapa ni negative. Alafu hizi hapa mbili hizi ni positive zote.
Wakati ile pale na yenyewe ilikuwa ni negative.
Ile ilikuwa ya kwanza, ile ya kwanza ilikuwa ni positive. Alafu zilikuwa zinazofuata zilikuwa ni negative zote.
Zote.
Unaona? Kwa hiyo hapa ni negative, hizi hapa ni positive mbili. Hapo unaposhika hapa ndipo palipo na scale na penye scale za kusoma ambazo zinaanzia 0, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna zingine zinaanzia 0.
Hebu zisome.
Hapo zipo scale mbili. Kuna ya kwanza inaanzia 0, 1, 2, 3, 4 hadi 5. Lakini kuna scale ya pili pia hapo hapo inaanzia 0, 0.5, 1.0, 1.5, 2.0, 2.5. Unaona?
Okay.
Kwa hiyo vipimo hivi vinategemea sana na jinsi ulivyo connect huko. Hapa kwenye hizi connection. Kwa mfano nika connect hapa kwenye negative kama tulivyofanya kule.
Na hii connection yake ni kama tulivyofanya kwenye kwamba tunazungusha hii knob, tunaacha nafasi hapo katikati ndio wanaweka waya, si ndio?
Pandisha juu na acha nafasi unaibana, alafu unafunga.
Umesema hiki inaitwa voltmeter.
Voltmeter.
Kwa hiyo ina maana kazi yake inapima nini?
Napima voltage.
Voltage.
Voltage maana yake nini?
Voltage yani tuseme nguvu ya betri, labda ya betri, nguvu ya umeme.
Nguvu ya umeme wako, si ndio? Kanuni yake kwa kiomzi ohms ni nini?
Kiohms ambayo inasema kwamba voltage ni sawa na kuchukua resistance times current.
Resistance times current.
Times current from Ohm's law.
Resistance times current. Okay. Kwa hiyo mimi ili kusudi nikumbuke nasema ni sawa na kuchukua ammeter
Yes.
na kingine kile cha kwanza kiko wapi kile kiko?
Ohms na resistor.
Kuna resistance box hii hapa, kuna ammeter
Yes, na ammeter.
na kuna hii voltmeter.
Kwa hiyo tunapata voltage.
Tunapata voltage.
Haya bwana.
Na hii hapa, hii ni cell holder.
Cell holder.
Na hii, this is a cell ambayo sasa, yes.
Yes. Kwa hiyo hapa anaposema cell, ndugu mtazamaji, ni betri ya kawaida ile uliozoea kuweka kwenye redio yako ya mkulima.
Sasa huwa ikiwa moja ndo tunaita cell.
Cell.
Zikiwa zaidi ya moja tunaziita betri sasa.
Okay. Ah, okay. Ikiwa zaidi ya moja ndio betri.
Kuanzia mbili na kuendelea tunaita betri.
Ah, I say hawa jamani wabunifu. Hiki nyewe hamjatoa kwenye redio kweli hiki?
Ni kinafanana kama cha radio.
Kwa sababu hapa naona ni kibox kina na waya kabisa. Alafu kwa hiyo tunaweka betri namna hii.
Yes.
Hapo vipi?
Hapo sawa.
Hapo tayari. Kwa hiyo unaweza
Niko vizuri kidogo.
ukachukua hii hapo sasa voltmeter ili ukafanya connection sasa.
Aha. Yaani hapo mwalimu sasa ananifanyia mambo practical kabisa. Yaani ehe.
Sasa kwa sababu huku ndo positive kwenye kichwa ulikochomeka huko, sawa? Ina maana waya wako huu inabidi sasa ufunge hapa.
Uwekwe hapa.
Hii ni nyeusi ambayo ni negative. Kwa hiyo inabidi ufunge kati ya hizi mbili, huku au huku.
Aha. Okay.
Sasa yes.
Sawa. Kwa hiyo maana yake ufungaji wake ni tunalegeza hii kidogo, alafu unaweka hapa katikati.
Unafungua tu, unaweka
Ehe, unazungusha kidogo hivi, alafu unakaza.
unakaza.
Niko vizuri kidogo.
Sasa inabidi ukaze kwa sababu umeme hautakiwi kuwa loose nyaya zake.
Inabidi ukaze ili upate vipimo sahihi. Okay.
Ikiwa loose ndio maana watoto wengi wana fail practical, kwa sababu unakuta hawajakaza vizuri. Alafu ya pili ni upande wa huku, hiyo yote ni red, upande wa huku ndio nyeusi.
Kwa hiyo hii inabidi ifungwe.
Tugeuze hivi sasa.
Hii inabidi ifungwe huko.
Ufunge huko.
Hapa tunataka kuona hivi asiyeona anaweza kufanya practical za umeme hizi.
Unasoma kweli?
Yes, kwa hiyo hapo tayari.
Tayari inasoma.
Okay, alafu tuna
Unakaza. Kwa hiyo tayari hapo inasoma.
Kwa hiyo wewe hapo unasoma hapa.
Inasoma.
Unasoma kwa hapa hivi.
Ehe.
Kamshale kanaonyesha
Kwa hapa, yani kuna kimshale kinaenda kina move. Kuna kimshale ambacho yani kinaanza zero huku, kinaenda kina move kuelekea huku. Ina pointer.
pointer.
Pointer, ni kama pointer. Kwa hiyo hapa inaonyeshaje? Inaonyesha.
Inasoma.
Inasoma sasa hivi hapa inasoma, umeunganisha kwenye 2.5, inasoma ni 1.5.
Okay. Sasa hapa kwa maoni ya mwalimu kama alivyotoa maoni kwamba ilibidi kuwe kuna sauti, si ndio? Ambayo kama hiyo nasema 1.5 ingesikika hapa.
Ingesikika, ungesikia yani.
Ina maana hapo tunahitaji digital voltmeter kwa mtu asiyeona.
Okay.
Akiunga tu tayari namwambia hiyo ni ngapi.
Okay. Okay.
Na sasa kwa sababu nakuwa na resistance hii hapa, ina maana hii resistance ukiunga kwenye circuit itakuwa inakuletea mabadiliko ya reading ya voltage hapa kulingana na ukinzani, maana ukinzani unaweza kuzuia umeme uwe mwingi au kidogo.
Aha.
So ukiunga kwa mfano tuka disconnect upande mmoja huu hapa, uka disconnect ukatoa hii waya au ukatoa waya tu.
Kama hapa tukifanya hivi. Kufanya hivi. Ah, waya, okay, ni sawa.
Alafu hii waya ukaja ukaiunga huku
Kwenye ile wanaita nini?
kwenye resistance.
Resistance box.
Alafu ukachukua waya mwingine ukatoka upande wa pili huku ukaja ukarudisha kwenye betri kwa kuna flow of current. Unaona? Alafu hii sasa voltmeter yako yenyewe ukaiunga yenyewe, katika kuiunga huwa tunaangalia inatakiwa terminal zake zote hizi mbili either ziungwe kwenye kifaa kinachotumia umeme, unaona, au resistor au load yoyote ile, au iungwe kwenye kifaa kinachozalisha umeme, electric source, kama hii betri.
Kama hapa hii nani yetu betri.
Utakapoiunga kwenye betri utakuwa unasoma kitu kinaitwa EMF of a cell, electromotive force, electromotive force, driving force within a cell which drive charge from the cell, sawa, kwenda nje.
Kirefu chake? Okay. Force. Sawa.
Lakini utakapounga kwenye load yoyote inaweza kawa ni Resistance au inaweza kawa ni bulb inayotumia umeme na yenyewe ni resistance. Maana ikianza kutumia umeme tayari inakuwa ni resistor.
Okay.
Maana yake inakula umeme, baada ya kuruhusu charge ziende, charge zinaanza kugeuka kwa umeme.
Umeme.
Kwa hiyo ukiunga pale hii voltmeter, terminal zake hizi mbili, ukaenda ukaunga upande mmoja na upande mwingine wa either ile connection ambayo imefanya nani circuit ya ile nani nini tunasema bulb au resistor, kaunga upande mmoja na mwingine, tayari unakuwa unapima kitu kinaitwa potential difference.
Okay.
Kwa hiyo hii ina matumizi mawili, kupima EMF.
Unaposema hii maana yake unamaanisha hii hii voltmeter.
Hii voltmeter. Unaweza kupima EMF of a cell or electromotive force, sawa, or potential difference of an electric component. Yes.
Na hapo ndio unakuwa umekamilisha kabisa ile Ohm's law ambapo anasemaje?
Ohm's law. Ohm's law sasa unakuwa unasema potential difference across a conductor. No, kwa hiyo hii sasa according to Ohm's law inabidi ifungwe kwenye conductor yoyote, sio kwenye source.
Aha.
Ehe. Kwa hiyo inabidi tufunge kwenye either bulb au resistor yote ile ambayo ni fixed kama hii hapa.
Okay. Kama
Hii hapa ni resistor na yenyewe.
Resistor hii. Okay.
Hii ni fixed resistor ambayo
Okay. Sawa. Hiki ni kidude fulani kama mduara hivi.
Yes.
Ni mduara, sio kama, ni mduara, lakini kwa juu kuna knobs. Kuna vigurudumu fulani hivi. Hii inaitwa resistor.
Ni resistor yenyewe. Hii hapa ni resistor box, lakini hii hapa ni resistor.
Aha.
Yaani hii hapa hii ina resistor, yani kwa mfano hii ina resistor moja tu.
Kuna tofauti gani kati ya hii na hii?
Resistor moja. Lakini hii hapa ina resistor zaidi ya moja.
Okay, yani hizi ukisema resistor una maana ya hizi knobs hizi, ndio? Hizi ndio.
Hizi ni za kuunganisha tu. Yenyewe yani kifaa kinacho resist flow of current ni hiki na chenyewe.
Okay.
Unaona, lakini hapa resistor box ina resistor zaidi ya moja.
Na kwa jina lingine hii tunaita variable resistor hii.
Hii
Maana ina resistance zaidi ya moja.
moja. Okay.
Lakini haka kamoja ni fixed, maana yake resistance yake ni aina moja tu. Kwa mfano hapa hii ni ohms ngapi? Hii ni ohms 5.
5.
Kwa hiyo hii ina ukinzani wa 5 tu.
Okay.
Sio variable.
Wakati hili sasa hili box hili
Hii lina 5, ukitaka 6, ukitaka 10, ukitaka 200, wewe mwenyewe kulingana na uhitaji wako.
Sasa kwa mfano nikiwa nyumbani, hili box kama ili resistance box lina umuhimu kwenye umeme wangu wa nyumbani hili.
Yes. Kwa hapo halitakuwa na umuhimu, ila isipokuwa kwenye zile nani, kwenye main switch tunapokuwa tunaweka kunakuwa na resistance inakuwepo, ila mara nyingi ni zile ambazo ni fixed ambazo zinakuwa zinawekwa kulingana na kiwango cha umeme unaoingia pale kwenye nyumba.
Okay.
Kwa hiyo lazima wakokotoe waone kwamba huyu kulingana na matumizi yake anahitaji resistance ya ukubwa kiasi fulani.
Kwa hiyo ndio wanaweza dude kama hili hapa.
Wanakuja wanakuwekea. Sio hilo sasa.
Anakuwekea fixed, not
Sio kama hili.
Wanakuletea fixed sasa.
variable.
Okay. Variable labda kama labda eneo hilo na majengo mengi.
Mna majengo mengi.
Mengi.
Kwa sababu
Sitahitaji resistance nyingi.
Sasa inatofautiana power. Yaani tofautiana ohms. Kuna nyingine ni kubwa zaidi ya hii, japo ni moja.
Okay.
Yaani yenyewe ina ujazo tofauti.
That's good. Alafu hapo kuna nini kingine?
Ndani kuna kingine hiki hapa. Ni beam balance.
Beam balance, eh? Okay, beam balance. Yep. Yes, huu ndugu mtazamaji ni mzani.
Nishika kwa huku.
Mzani hasa. Alafu hapa nimeshika
hizo ni slotted mass.
zinaitwa slotted mass, eh? Okay.
Ambazo ziko katika range ya 5 ni 50 50.
Ni 50 50, okay.
Kwa hiyo hii moja ni 50. Na hii nyingine
Na hii ni 50. Kwa hiyo hizi ziko 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
3, 4, 6, mia tatu. Tatu 50 400.
Yes. Kuna kama waya hivi umeshika haya mawe kwa lengo la kupimia. Kwa hiyo hii ni mzani ambako hapa unaweza ukiweka jiwe hapa unasoma mawe.
Na unasoma hapa kuna kama scale. Hapa kuna scale. Hapa hivi kuna kama kioo fulani hapa kina scale inaonyesha unapoweka uzito pale unasoma huko.
Yeah. Okay. Kwa hiyo hapa unaona nikitoa hii jiwe moja Imepungua eh?
Inapungua.
Na nikiweka hii
Inaongezeka.
Imeongezeka. Sasa hapa kwa mtu asiyeona ndio hawezi kusoma hiki kilichoongezeka kwenye huu mzani.
Ndio maana tumesema ingekuwa hivyo, ingekuwa tu kama jinsi kwenye voltmeter, maana yake watengeneze digital ambayo inaweza kaongea kwamba hapa ni kiasi fulani, hapa ni kiasi fulani, hapa ni kiasi fulani.
Digital eh? Kwa hiyo na mimi nikikandamiza hivi imeongezeka.
Inaongezeka eh.
Sasa hapa mimi siwezi kujipima uzito wangu.
Hii hapa hapana. Hii hapa ni kwa ajili ya kupima grams.
Hiki sitakivunja hiki.
Kilogramu 2 mwisho. Hii kuna kivunja. Hiki mwisho kupima ni kilogramu 2 wameandika hapa. 2 kilogram.
Okay. Kwa hiyo nikienda sokoni nikanunua nyama ya kilo 2 naweza kaja kapima hapa bila kukiharibu.
Unaweza ukapima.
Okay, good. Sawa kabisa. Alafu hapa naona kuna hii ni nini ndefu hii?
Hiyo meter bridge.
Meter bridge. Oh. Huu ni ubao mrefu kabisa. Yes, ndugu mtazamaji. Ambako juu yake pia naona kuna knobs pia.
Alafu hapa pia kuna rula.
Kuna rula. Hii ni rula hapa.
Hii ni rula yenyewe.
Imewekwa kwenye hii meters bridge. Kazi ya meters bridge ni nini?
Alafu meter bridge hii hapa kazi yake ni kupima resistance of wire. Kuna waya za aina mbili ambazo tunazitumia kupima resistance ya waya hiyo. Kwa mfano kuna nichrome na kuna ile nyingine tunaita nini?
Constantan
Constantan wire.
Kama hapa naona ni rula, lakini juu ya hii rula kuna huu waya.
Kuna waya huyo.
Kazi ya waya ni nini?
Kazi ya huu waya ndo waya unaotumika kutesti resistance, kwa sababu huu waya umewekwa juu ya rula hii. Kuna rula hapa. Hii rula ina scale ambayo scale zake zimeanzia 1 hadi 100.
100
Okay, ni kama ile mita rula eh?
Sasa
Si ndio?
kama mita rula
Moja mpaka ni sentimita hizi au ni inchi?
hizo ni sentimita.
centimeter
1, 2, 3, 4, 5, sio? Au na hapa wamerusha.
Zimegawanyika mara mbili. Ukianzia huku kuna upande wa juu huku zina 1 hadi 100 huku. Pia ukianzia huku upande wa juu wa upande wa pili huku inaanzia 1 hadi 100 huku. Naona
Alafu hizi knobs kazi yake nini?
hizi knobs ukiangalia hapa zimeunganishwa kama kichuma fulani hiki.
Hiki.
Sasa hapa huwa tuna connect.
Na connect nini?
Unaweza kulingana tena, hapo inategemea na swali. Kwa mfano umeletewa swali, ukaambia labda uconnect hapa waya na hizi knobs mbili. Ambazo tuna connect nichrome, sawa. Pia hapo unaweza uconnect source of electric current au na voltmeter pia connect hapa hapa hapa, inategemeana na swali. Kwa hiyo connection hapo zinategemeana na swali. Kuna connection mbili huku na huku. Na pia kuna hapa na hapa. Ila kuna hii hapa moja ambayo iko katikati kabisa, hii knobs. Hii knobs kuna kifaa kinaitwa joki ambacho tunakiunganisha hapa kwa ajili ya kutesti resistivity, kubalance.
joki kubalance hapo.
Yaani hii kinatoa kubalance tu kwamba hii resistivity itakuwa imebalance kwenye sentimita ngapi kwenye hii ruler.
Sasa hapa naona unaongea issue ya resistance. Wakati tumeona huku kuna resistance box. Kwa nini tupime tena resistance kwa kutumia hii mnaita nini?
Yaani hii hapa kazi yake ni kupima resistance of unknown. Yaani unakuwa umepewa resistance kadhaa lakini moja umefichwa.
Ehe.
Hiyo iliyofichwa sasa ndio tuna connect hapa, labda hiyo iliyofichwa inakuwa labda inakuwa ni fixed kama hii hapa ambayo tulikupa hii hapa, kama ni lakini imefichwa haijulikani ni ngapi. Sasa wewe kazi yako ni kuigundua hii ni ngapi, maana ukipewa swali inakuwa imefunikwa yenyewe. Hapa tunasema ni unknown resistor. Hii hapa inakuwa ina connectwa either kwenye hizi knob mbili,
Hizi hapa.
ina connectwa na waya kuja kwenye hizi hapa za huku chini. Alafu huku pia huku juu unaweza kuconnect either resistance box au akwambie connect wire. Na hiyo wire inaweza kuwa ni nichrome au constantan wire. Hii hapa ambaye tuko naye hii hapa, hii hapa ni moja wapo za aina ya zile nyaya nichrome au constantan wire.
Hii ni aina gani? Na tofauti kati ya nichrome na constantan wire ni ipi? Yaani kwa mfano nichrome, wire wa nichrome, yani kwa mimi mtu wa kawaida naweza nikakugunduaje?
Ni tusema ni resistivity zake ndo zinatofautisha.
Yede.
Pia hata hivyo resistivity yake kuna ulaini.
Ulaini eh?
Kuna ile neatness.
Kwa mfano hii.
Ukikunja kuna nyaya nyingine ambayo ukikunja, kwa mfano constantan, ukikunja ni ngumu.
Okay, yani haikunjiki.
Lakini ukija nichrome ukikunja ni rahisi tu kuikunja.
Na kuivunja. Inayovunjika haraka hapo ni kwa kukunja.
Inayovunjika haraka kwa kukunja ni hiyo laini. Alafu kinani kidogo inavunjika ambayo ni nichrome.
Ambayo ni nini? Nichrome.
Hii naona ni imara, naona hii hata watu wa magitaa huwa wanaitumia. Jamani, imekaa vizuri kama uzi wa gitaa. Yes. Sasa hizo scales unazionaje wakati kunakuwa labda hakuna hata labda aina fulani ya udijitali au aina fulani ya, yani hakuna hata wala umeme haupo? Yani inakuwaje wewe ukiconnect hapa uweze kusoma kwenye hizi?
Kuna ndio maana nimesema kuna kifaa ambacho tunaunganisha katikati ya hiyo. Hapa hivi. Hapa ni katikati, maana yake ukiangalia huku na huku, yani pande unakuwa katikati, kuna kifaa ambacho tuna connect hapa na waya.
Yeah, sawa sawa.
Sasa kile kifaa tunatumika kutest, kuangalia balance. Pale palipo balance, kwa mfano tuna vipimo hapa, tutakuwa tuna test, tunagusa hapa. Pale itakapo balansia, maana yake wakati huu tumeunganisha labda voltage au ammeter. Tunaangalia pale ilipo balansia. Kwa mfano ikabalansia hapa hivi, tunaweza kusema kwamba ni kibalansia hapa tunaandika ile mita, sentimita, kwamba balance hapa ni sentimita kadhaa.
Kadhaa. Kwa hiyo maana yake unasoma hapa kwenye yes.
Nasoma hapa. Then hizo sentimita unaweza kuzitumia kutafuta, kama nimeambia kutafuta resistivity tunatafuta, maana kama umeambia kutafuta height labda, au umeambia kutafuta labda nini, unatafuta kutumia hizi sentimita, hivi vipimo hapo utakavyokuwa unaviandika.
Yes, ndugu mtazamaji, hizi sentimita hazipapasiki. Ina maana zimeandikwa katika maandishi ya kawaida. Yes, ambako kwa mtu asiyeona hapa maana yake hawezi kugusa hizi. Tunaambiwa ni 0 mpaka 100, lakini hapa mimi siwezi kuhakikisha.
Huwezi kuhakikisha.
Ehe. Yeah. Basi nafikiri tuishie hapo.
Naam.
Yes, lakini kwa maoni yako unaonaje? Asiyeona anaweza kasoma sayansi? Nikisema sayansi na maana ya hizi sayansi asili kama vile physics, chemistry na biology.
Sawa.
Kwa maoni yako na hesabu, anaweza kasoma?
Anaweza akasoma. Anaweza akasoma. Unajua kwa sababu gani?
Mm.
Kwa mfano darasani, nadhani kipindi nilikuwa nafundisha ilikuwepo.
Mm. Mm. Mm.
Maana yake ninafundisha kitu nakisikia.
Mm.
Yaani issue pale ambayo nitakuwa nikifanya labda nikukuelewesha kwamba hiki inakuwa hivi inakuwa hivi. Then baada ya hapo tunatafuta vitu ambavyo sasa unaweza ukavigusa ambavyo kinaweza kinaenda na ile kitu tunachokifundisha.
Mm. Ala. Mm. Okay.
Yeah, na anaweza kujifunza kabisa vizuri tu.
Kumbe asiyeona anatakiwa awe na ile sense of touch, umguzishe.
Gusia kwamba hiki kinakuwa kiko hivi voltage, kama kwa kuna ile voltage voltmeter, sijui kuna resistance na kuja resistance ipo hivi, lakini kuna kugusisha na ile kitu.
Mm. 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 Na kwa maoni ya mwalimu pale ametuambia inabidi vifaa viwe digital, viwe na uwezo wa kutoa sauti.
Digital. Sauti kwa mfano hizi voltmeter hizi
Ndio.
Mm.
unapopima voltage, ina maana wewe huwezi ukaona kwa sababu scale yake haiwezi kuwa touched.
Mm. Mm. Mm.
Unaona?
Okay.
Lazima utumie digital ambayo inaweza ukiunganisha, ukiweka sehemu inasoma kusomea, unasikia.
Mm. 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 Lakini kwenye maabara yenu mna digital equipments kwa ajili ya yani vifaa vinavyoongea. Mna vifaa vyovyote vya kisayansi vinavyoongea?
Hapana. Hapana.
Ah.
Yaani kwa sasa hivi, kwa tuseme tu kwa shule nyingi za olevo hazina hivyo vifaa.
Mm. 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 Wewe umeshawahi kukiona sehemu?
Havina kabisa. Hapana.
Hujawahi kuona?
Sitaki kukiona. Ila mimi ninavyohisi vipo kwa sababu dunia sasa hivi si ya sayansi na teknolojia.
Mm. Mm.
Maana yake inawezekana vikawepo, lakini pengine kufika tu ndio inakuwa
Okay. Au assumption yao ni nini? Kwamba labda katika hizi shule hakuna wanafunzi wasioona.
Kwa shule za serikali kama hizi, labda mara nyingi kumkuta mtu asiyeona ni changamoto kidogo, huwezi ukamkuta kwa sababu huwa inakuwa ni changamoto kidogo kumuelezea mtu kama huyo kulingana na ukosefu wa hivyo vifaa.
Mm. Mm. Mm.
That's why hata kama mtu kama lazima atapelekwa special school.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sehemu ambayo anaweza karahisisha kujifunza yeye.
Yeah, okay. Sasa siku hizi concept ya special school tunaachana nayo. Siku hizi wanasema inabidi tuwe na elimu jumuishi.
Naam.
Yaani maana yake hata mimi nikitaka kuja kusoma kwenye shule hii hapa, mimi nisiyeona kabisa niwe na uwezo wa kusoma huko. Yaani mchanganyiko, tuchanganyike na wenzangu humu ndani na wanafunzi wengine wanaoona.
Naam.
Lakini katika hali kama hiyo na mimi nisome humo ndani na nielewe.
Na ndio maana nimesema kama ikiwezekana vipo vifaa vya kisasa, na kama alivyosema mwalimu mwanzoni, vipo vifaa vya kisasa ambavyo vinaweza vikazalisha sauti ambayo inaweza kumfanya yule asiyeona na asikie, kwa sababu asiyeona anaweza kusikia.
Ehe. Mm. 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 Okay.
Au kitu ambacho anaweza kakigusa pia kwamba hiki kiko hivi angalau kwa umbo.
Mm. Yes. Okay. Na pale mwalimu, ushauri wako ni nini?
Kwa ushauri wangu kuhusiana na watu wasioona, inabidi cha kwanza tuwe na hiyo elimu ninayosema ni jumuishi, ya kwamba vipo vifaa ambavyo vitawawezesha wao kama wao kujifunza pasipo kuona labda ule ugumu.
Na sayansi. Mm. Mm. Mm.
Mfano, pakiwepo na vifaa kama vya kisayansi ambavyo Unajifunza au unakiipa maelekezo au kukitouch kinatoa sauti, kitamrahisishia, maana yeye hataweza kuona ila atasikia sauti.
Okay. Yes. Alafu na mwalimu mwingine pale ameondoka.
Mwingine ashaondoka.
Ah, okay. Basi nafikiri kwa leo tuishie hapo.
Naam.
Yes, tutakuja kuwatembeleani siku nyingine.
Naam.
Lakini hapa nipende kuwashukuru sana kwa ushirikiano wenu.
Nasi pia tunashukuru pia.
Yes, wewe unaitwa mwalimu nani bwana?
Naitwa Mwalimu Mkulwa Zakaria John.
Yes, unafundisha nini?
Nafundisha Physics na Mathematics.
Na kule chuoni unasoma nini?
Kule chuoni nasoma Physics, Mathematics na Education.
Alafu pale unaitwa mwalimu nani?
Mwalimu Kisaveri Yesaya Bahali. Chuoni nasoma PME mwaka wa 3.
Na huku umefundisha nini?
Huku nafundisha Physics form 1, nafundisha na Mathematics form 2.
Lakini wewe pia ndio mchukua picha wetu wa leo bwana.
Cameraman.
Video cameraman eh. Yes, asante sana. Nimefurahi sana kwa ushirikiano wenu.
Naam.
Lakini pia na mwalimu akija naye pia mshukuru sana kwa kutuingiza ndani ya maabara yake.
Haya.
Na kuweza kutufanya tuweze kudurusu vifaa.
Naam.
Yes, vingi kabisa hapa kwa ajili ya manufaa yetu sisi na watu wengine na wasioona kwa ujumla.
Sawa.
Asante sana.
Nashukuru pia.
Hizi maabara bwana. Hizi wewe. Yes. Hizi maabara inabidi nyakati nyingine waweke mbao pale ili kuziba ile mifereji.
Ifungue hiyo fimbo mara moja.
Okay.
Kuna nani hapo?
Kuna hii nani? Okay. Hii shule inaitwa shule gani?
Bugisha Sekondari.
Bugisha Secondary School. Okay. Safi sana.
Safari. Tunaenda moja kwa moja.
Tunaishia hapo staff kwanza.
Tunaishia kwanza staff. Kwa maelekezo zaidi.
Yaani watangulia kidogo. Hapo ndipo staff ya kwetu.
Hapa ndipo staff room. Okay.
Yeah.
Safi kabisa.
Ndio.
Wow.
Kiongozi.
Basi asante. Naam, naam.
Sasa hizi.